Kuhusiana na masuala ya ukatili ambayo pasina shaka ni eneo lako la kujidai. Je, pengine umepata kutaja takwimu za wilaya hii kwenye swala la ukatili, pengine ni umezungumzia sana ukatili wa watoto kutelekezwa. Ukatili huu uko vipi katika kijiji hiki na ni nani hasa ambao wanawatelekeza watoto?
Ukatili upo kwa kiasi kikubwa sana katika halmashauri yetu, lakini aina ukatili ambao unatekelezwa unafanywa kwa kiasi kikubwa ni utelekezaji. Aina zingine ni kwa kiasi kidogo kidogo, na utelekezaji huu kwa kiasi kikubwa, karibu kwa kiasi chote, unafanywa na wanaume. Na tunaposema utelekezaji ni vile namna ambavyo mtoto anatengwa, anawekwa pembeni, hapati mahitaji yake ya msingi, na mahitaji yake pamoja na malazi, chakula, mavazi, huduma za afya, lakini pia pamoja na ulinzi na usalama wake kwa ujumla. Kwa hiyo unakuta majukumu haya yanabebwa au yanatekelezwa na mzazi mmoja, na kwa jamii yetu majukumu haya yanabebwa na mama. Kwa kina mama wengi wanachukua nafasi ya baba, wanakuwa kama mama na wakati huo wanakuwa kama baba. Kwa hiyo kwa sababu mzigo unakuwa mkubwa kwao, wanashindwa kuwajibika ipasavyo, wanashindwa kutoa mahitaji haya ya msingi kwa mtoto kikamilifu. Hivyo mtoto unakuta kwa kiasi fulani anajihudumia mwenyewe, anakosa mahitaji haya muhimu kwa sababu mama anakuwa bize sana kuhangaika kutafuta uchumi, kutafuta pesa ili kupata mahitaji ya familia. Kwa mtoto anabaki peke yake.
Na sasa umezungumzia sana kwamba watoto muda mwingi unakuta sasa huduma ambazo ilibidi wapatiwe na wazazi wawili wanapatiwa na mzazi mmoja ama kujipatia wenyewe. Madhara ya kufanya hivi pengine ni nini?
Madhara ni makubwa sana ambayo hawa watoto wanayapata, na ndio maana tuko hapa siku ya leo kuhamasisha jamii ione umuhimu wa lishe. Hiyo ni sehemu moja, kwa sababu kama mzigo huu anapewa mama peke yake, ni dhahiri kabisa anaweza asiwe na nafasi ya kutosha ya kuhakikisha watoto wanapata chakula, na kama watoto wapate chakula, basi udumavu utatokea kwa hawa watoto, na udumavu ukitokea utaathiri maendeleo yao ya ukuaji na makuzi yao kwa ujumla ya watoto, uwezo wao wa akili, upande wa akili watakuwa wana uwezo mdogo darasani, watakuwa na uwezo mdogo wa kutambua mambo na mazingira. Hiyo ni sehemu mojawapo, lakini watoto watakosa upendo. Watakosa upendo. Upendo ni hitaji la msingi kabisa la mtoto anapokuwa. Inatengeneza ule uhusiano kati ya mtoto na mama, lakini pia mtoto na jamii. Lakini pia mtoto aliyetelekezwa anakosa ulinzi. Kama mama yuko anatumia muda wake mwingi kwa ajili ya kutafuta kipato, ina maana huyu mtoto muda mwingi atakuwa peke yake, hana mtu madhubuti wa kumtazama na kumlinda. Kwa hiyo matukio ya ukatili mengi yatawapata. Kama nyumbani kuna ndugu au majirani ambao hawana maadili, sio waadilifu, wanaweza wakafanya ukatili kwa huyu mtoto, na mtoto akakosa wapi pa kwenda kusema, na mama anaweza asiwe na nafasi nzuri ya kufahamu nini ambacho huyu mtoto kinamsibu katika maisha yake ya kila siku, maisha yake ya kutwa nzima alipokuwa peke yake. Kwa hiyo watoto wanakosa uangalizi. Lakini mtoto ambaye ametelekezwa pia na ubize wa mama pia ngumu kupata huduma za afya. Wakati mwingine wakati wa kwenda kituo cha huduma kupata chanjo muhimu, mtoto atakosa chanjo, na akikosa chanjo ni rahisi kuvamiwa na magonjwa ya milipuko kama ambavyo tunafahamu, kuna surua, kuna magonjwa mengi ambayo watoto yanawaathiri, yanawakabili na kuathiri ukuaji wao.
Sasa palipo na utaalamu natumai kwamba pana namna ama namna ya kutoka kwenye tatizo ambalo linaikabili jamii. Tatizo letu kubwa mbele yetu ni ongezeko la ukatili wa kutelekeza. Pengine nyinyi kama wataalamu sasa na watu ambao wana authority, lakini sasa mnachukua hatua gani kwenye kukabiliana na tatizo hili ambalo limekithiri la kutelekeza watoto?
Hatua tunazochukua ni pamoja na ili tukio la leo, tuko hapa kuhamasisha jamii, kuhakikisha jamii inapata uelewa wa kutosha, inapata ufahamu, najua umuhimu wa kushirikiana pamoja baba na mama katika mchakato mzima wa malezi ya mtoto. Sio kama ambavyo siku za nyuma au hali jinsi ilivyo, mzazi mmoja anaachiwa jukumu hili. Kwa hiyo tunatoa elimu, na wa jamii ikipata elimu hii basi itashirikiana pamoja, itachukua jukumu hili kwa pamoja kuhakikisha mtoto huyu anakuwa salama, mtoto huyu anapata mahitaji yake ya msingi kikamilifu kabisa. Kama ni chanjo anapata chanjo kikamilifu, Anapata kikamilifu na mtoto anaendelea kuwa salama. Lakini pia tunatoa katika ofisi zetu, tunatoa huduma za unasihi na elimu ya malezi. Elimu ya malezi, namna gani mtoto anapaswa kulelewa, namna gani baba anapaswa kuwajibika, mama anapaswa kuwajibika, na namna gani ya kukabiliana na changamoto mbalimbali watoto ambazo wanakutana nazo, kwa sababu tunafahamu kila hatua ya malezi ambayo mtoto anapitia ina changamoto zake, ina mambo yake, ina matukio yake. Kwa hiyo haya yote yanaweza kumchanganya mzazi au mlezi. Kwa hiyo akafahamu kwamba katika hatua hii mtoto anapitia changamoto hizi, hatua hizi mtoto ana mahitaji haya na haya. Kwa hiyo wakifahamu ni rahisi sana kujipanga na kuhakikisha wanamlea mtoto kikamilifu kulingana na hatua na kulingana na mahitaji ya mtoto katika hatua husika.
Na pengine tangu mwanze kuchukua hizo hatua za kuelimisha wazazi na kuandikia kama hivi ambavyo leo mnafanya, mwitikio wa jamii uko vipi katika swala hili ambalo kwa sasa hivi ni tatizo kubwa katika jamii?
Mwitikio ni mzuri. Ni mzuri. Hivi unavyoona tunatoa takwimu hali ya ukatili ilivyo na nini, ni kwa sababu ya upatikanaji wa taarifa ambao tunapata kutoka kwa wananchi. Wananchi wanajitahidi kwa sasa, wamepata elimu, wana mwamko wa kutosha. Wanapokutana na ukatili mtu kafanyiwa au anaona mtoto mwingine, mtu mwingine amefanyiwa ukatili, kwa kweli wameanza kuamka, wanatoa taarifa. Kuna namba ambazo tunazitoa zimetolewa za serikali, namba 116, ambayo namba hii ni bure, lakini unapopiga simu kwa namba hii usiri unazingatiwa. Wewe unayetoa taarifa, taarifa za mtoa taarifa huwa zinazingatiwa kwa usiri mkubwa, na taarifa hizi zinapopokelewa zinawafikia watu wa huduma, na kwa haraka sana huwa wanafika katika eneo la tukio na kutoa huduma kwa yule manusura wa ukatili. Kwa hiyo mafanikio ni makubwa, na habari njema zaidi sasa hivi akina baba wameanza kuamka, japo kwa uchache, lakini wanaanza kuja kwetu. Sisi ni faraja sana. Kipindi cha nyuma ilikuwa ngumu sana, wanaume walikuwa wanafanyiwa ukatili, lakini walikuwa wanavumilia ndani, wanakaa nayo ndani. Lakini sasa tunaona mwamko mmoja mmoja anaanza kuja katika ofisi zetu, wanatoa taarifa na tumekuwa tukiwasaidia na wao wanatushukuru sana. Kwa kweli inafariji kuona jamii inavyoendelea kuamka, hasa kwa upande wa wanaume.
Lakini nikikurejesha nyuma kidogo, umezungumzia kwamba wanaowatelekeza watoto wengi ni wakina baba. Je, jamii inauelewa kwamba kutelekezwa kwa familia au baba kutoroka au kumwachia mama swala la malezi ni ukatili?
Wanafahamu kwa sababu mara zote tunapotoa elimu ya ukatili huwa tunawaelimisha pia aina hizi za ukatili, na moja kati ya aina za ukatili ni utelekezaji au na pamoja na ukatili mwingine, ukatili wa kiuchumi, ukatili wa kimwili, ukatili wa kingono na ukatili wa kihisia, ukatili wa kiakili au ukatili wa kisaikolojia. Kwa hiyo jamii inauelewa kwa kiasi fulani sasa. Kwa hiyo ndio maana unakuta mama ambapo ametelekezewa watoto au ametelekezwa na mume na mzigo umewalemea, wanafika katika ofisi zetu kuhitaji msaada, na ofisi zetu zimekuwa tayari masaa 24 kutoa huu msaada kwa hawa manusura au kwa hawa wananchi ambao wamekuwa wametelekezwa.
Sasa kwa niaba ya msikilizaji, wewe kama mtaalamu ambaye uko katika dawati la kijinsia na ustawi wa jamii, tunasema unatoa wito gani kwa Watanzania ambao hivi sasa wanakuona juu ya swala la ukatili ambao lipo sana katika jamii zetu kwa hivi sasa?
Ukatili ni adui wa maendeleo. Ukatili ni adui wa afya. Ukatili ni adui wa ustawi wa maisha ya binadamu aliyeko katika jamii yoyote. Kwa hiyo tunapohitaji kupata maendeleo, tunapohitaji kupata ustawi katika jamii yetu, tunapohitaji kuimarisha afya, afya ya mtoto, afya ya mzazi au afya ya uzazi, afya ya mwanamke na afya kwa ujumla katika jamii yetu, lazima tuwe tayari kutokomeza ukatili. Tutokomeze ukatili dhidi ya watoto, tutokomeze ukatili dhidi ya mwanamke, tutokomeze ukatili wa kijinsia. Tutakuwa na jamii salama, tutakuwa na jamii yenye maendeleo. Nimwombe mwananchi awe tayari kutoa taarifa juu ya vitendo na matukio ya ukatili, aidha ukatili uliofanyiwa wewe au ukatili aliofanyiwa mtu mwingine. Toa taarifa katika ofisi zetu za vijiji au serikali zetu za mitaa, toa taarifa katika dawati la jinsia la polisi na watoto, toa taarifa katika ofisi zetu za ustawi wa jamii. Na wewe mtoto uliyeko shuleni, katika halmashauri yetu ya wilaya ya Kigoma, katika kila shule tuna walimu wa unasihi. Walimu wao wako tayari na wamejengwa, wana uelewa wa kutosha namna ya kusaidia watoto ambao wamekabiliwa na matukio ya ukatili. Kwa hiyo usikae kimya, usikubali kunyanyasika, usikubali kufanyiwa ukatili.
Toa taarifa, serikali iko tayari kukusaidia.
Asante kwa wakati wako mtazamaji wa Kicorafmtz. Huyo ni afisa ustawi wa jamii halmashauri ya wilaya ya Kigoma ambaye amezungumzia mambo mengi mengi ambayo yanahusiana na vitu ambavyo vinaendelea katika jamii zetu, hasa tukizungumzia swala la ukatili. Hivyo ndivyo anavyoaga kwenye maiki, lakini pia zingatia swala la ukatili ambalo hivi sasa limekuwa tatizo katika jamii zetu. Kwa kuchukua hatua ni mimi na wewe tuzingatie hilo. Mimi ni John Christopher.